Nyayo za wahenga. Wahenga hapa walimu wa Kiswahili kina Biokombo, sio? Na nyinyi mwalimu wenu wa Kiswahili aitwa? Mwalimu wa Kiswahili aitwa nani? Mr. Barwa. Barwa rafiki yangu sana, mkuu wa idara. Nimetaja sana Biokombo, nisipomtaja atanipiga marufuku kurudi huku. Namuona pia rafiki yangu Bwana Omondi. Oh, Bwana Omondi. Bwana? Asango rafiki yangu sana, makofi. Haya. Sasa kuna wakati wamenialika pale idara ya Kiswahili tukapiga nao gumzo. Na hata Bi Kilemi atakuwa akija tukipiga gumzo kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Wanafunzi tumefurahi sana. Huu ni mwanzo, ni siku tu ya uzinduzi, hatutazungumza mengi. Tunataka tuone angalau dakika 15 za mpira. Manake Waswahili wasema, unaweza ukanunua nyayo za ng'ombe ukifikiri ni ng'ombe, kumbe ni nyayo za kiboko, sio? Tuweza fikiri hapa kuna wachezaji, kumbe ni tuweza fikiri kuna wachezaji, kumbe ni hii ni Kenya bwana, chochote kinaweza kikatokea, sio? Mimi nawatakia kila laheri katika masomo yenu, kila laheri pia viwanjani, na kama kuna chochote nilisahau kusema, hakuna mjuzi wa kila jambo. Tutakuwa tukisema, tukitagusana na hawa ahadi ambazo wametoa tutafuatilia tuhakikishe wametimiza. Maana ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Mwisho tujipige makofi wanafunzi kwa kuchangamka kiasi hiki. Na walimu wote, walimu wote jamani, makofi yao yako wapi wanafunzi?